Not coming for social events. He's coming for development events in each and every of our constituencies. His office is organizing a development tour for this county in about 3 weeks' time. He'll also be visiting our neighboring counties, Meru, Embu. Na tunataka ikiwezekana akae huku about 2-3 days na alale huku around here, ndio wazee na kina mama na vijana jioni wanaenda pale kumwona. Tutapanga ni wapi, Regional Commissioner atatupangia mpango, atajua vile atafanya. Sawa sawa. So mimi naomba tu mutuwie radhi kidogo. In about 3 weeks, as I've said, the MPs and the governor and everybody will go and meet the president. They will organize a program. Ile tu naomba rais akifika huku, tufanye tu heshima tafadhali. Tusilete maneno kidogo kidogo ya sisi binafsi hapa. I've seen a bit of disrespect in presidential events across the country, and it's not a good thing. It's not honorable. It's actually us who looks bad. So kama tuko na mashida kidogo, rais akikuja, let's all work and pull in the same direction. Let's maximize what we can pull for the county so that we give President the respect and he's in a good state to be able to support us, and he leaves happy, so that when our leaders go to remind him what he committed to, he will remember he left that county a happy person. But mkikorogana, tunaleta sijui nini, hecklers, umeleta watu na bus ati uonekane wewe ni mtu maarufu. You are just becoming a clown. Hiyo ni ujinga. That is stupidity. If you are a leader and you're doing those kind of things, that is stupidity. Hiyo ndio ujinga ya mwisho. And you are not embarrassing the president because, I mean, wewe ndio unakaa vibaya. Uko na bahati umetembelewa na rais wa nchi, badala ya musanyane ndio mvute vute kama hiyo barabara mama anasema ward yake haina hata kilomita 1. Badala ya sisi zote tuseme hii Ganga ward tuitafutie hii kilomita hata kama ni 20 ama 10. Kazi yetu ni kusema aha, 2028 sijui nani atakuwa nini. Sio ni ujinga? Hiyo ni mambo ya ujinga. So mimi naongea hivyo nikiwa waziri wa usalama wa taifa. And I am very serious. Let us have order and respect for each other. Leadership comes from God. Whoever is lucky to get into leadership positions, we will support them. And whoever is not lucky, they are also, it doesn't mean much. It just means that the people have said you wait until another time. Isn't it?